Habari mbaya kwa Wakenya huku bei ya gesi ikipandishwa maradufu leo kinyume na ahadi ya serikali. Tangu utawala wa Kenya Kwanza kunyakua udhibiti wa taifa hili, Wakenya wengi wametatizika na gharama ya juu ya maisha. Wakenya ambao gharama ya maisha imekuwa ikiongezeka kwa kasi kutokana na gharama ya juu ya kuzalisha bidhaa za kimsingi, wamehisi athari za gharama kubwa ya mafuta. Bidhaa zikiwemo ngano, mafuta ya kupikia, sukari na sabuni zimeshuhudia ongezeko la bei kila mwezi. Na huku bei ya gesi ya kupikia ikiendelea kupanda, Wakenya kwa mara nyingine wamepata habari zisizofaa. Haya yanajiri baada ya kubainika kuwa bei ya kontena la gesi ya kilo 6 imeongezeka kwa shilingi 500 na kugharimu shilingi 1,400 badala ya shilingi 950. Wakenya watahitajika kulipa kiasi hiki cha ziada watakapojaza tena kontena hilo. Kutokana na athari za mzozo wa Israeli na Palestina, gharama za petroli kila mahali zinatabiriwa kuongezeka kwa mara nyingine. Nikirejelea chapisho la kenyans.co.ke mtandaoni, cooking gas prices increase after September fall. Kenyans will pay up to 500 shilling more to refill a 6 kg cylinder, with vendors increasing prices from 950 shillings to 1400 shillings. Kwa taarifa zaidi bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na zaidi usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo. Shukran kwa kutizama.